Mgeni wa heshima, familia ya hii boma na marafiki, Bwana asifiwe. Mmefurahia kuwa mahali hapa? Wangapi watajikaza wafike hiyo kiwango? Kama utafika hapo, inua mkono. Haya, Mungu akusaidie. Nataka tupate mafundisho kwa kitabu cha Isaya. Fungua Isaya 60. Isaya 60. Walisahau nini?
Biblia.
Watasikia tu.
Ndio wamepepa masikio.
Watasikia tu. Tunasoma Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza tukiendelea. Baba na asante, tumeingia mahali hapa kwa ajili ya kusherekea. Baba, unasema sherehe ni furaha na kushangilia kwa makuu ambayo umetenda. Wewe ni mwaminifu, utazidi kuonekana katika mafundisho yetu. Tunapofundishana kila mmoja akaweze kubarikiwa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Tasoma maandiko kwa jina la Yesu, Isaya 60 kuanzia penyewe. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Bwana asifiwe. Sasa Maurice, wanasema kwamba umemaliza kusoma, uondoke sasa uende uangaze huko ulimwenguni. Wakati nuru yako inafika, inataka iangaze, sio tena ikae chini. Kwa sababu kiza, ulikuwa ndani ya kiza wakati ulikuwa unapambana school fees, kuenda shule, kuandika notes, kukosa amani, lakini sasa umemaliza, wanakuambia sasa we ni nuru ya hii boma. Watu wa hii boma wanataka kuona ukiangaza ile kazi ulisomea, uombe Mungu akupatie mahali upate kazi na uendelee kuifanya. Bwana asifiwe. Sio usome alafu ukae tu nyumbani, sio vizuri. Tunakuombea Mungu akufungulie. Ehe.
Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu.
So unaona wale watu ambao wanasoma na wanakaa idle, ndio unakuta wameenda kwa pombe. Wamesoma wako na degree lakini hawafanyi kazi. Wamekaa nyumbani kwa ulevi na mambo tofauti. Na wewe tutaki ukae hivyo, utoke uende ufanye kazi na uendelee kusoma upate degree. Sio tu ukalie hapo kwa diploma, si ndio? Ehe.
Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
So unaona Mungu amekusikia wewe kwa hii familia, wewe. Si sasa upishane na watu wengine hapa, wewe unafanya mambo yako. Maana wewe Mungu amekusikia, umesoma na umepata kibali na unatakana sasa kukitumia. Na mtu ambaye anafanya kazi vizuri si yule ambaye anategemea masomo peke yake. Ni mtu ambaye ako na masomo na ako na akili ya kusaliwa. Mtu kama huyo ndiye anafanya kazi vizuri kabisa. Lakini mwenye tu ako na masomo hawezi kufanya kazi mzuri. Kwa hivyo ongeza akili ile Mungu amekupea, ile ulizaliwa nayo, kile unafikiria unaweza fanya, fanya. Inua boma lenu, saidia wazazi, saidia ndugu zako, usiwe na roho ya wivu, saidia vijana wenzako, kile wajui na wewe unawajua uwasaidie. Hiyo ndio akili ya kusaliwa. Kwa sababu kichwa tu ya kufundishwa peke yake huwa haisaidii sana. Ni mzuri sana kujua na pia uongeze akili yako. Ehe.
Na mataifa wataijilia nuru yako,
So unaona inafaa tusikie uko kule Nairobi, umeandikwa kwa station kubwa, unafanya kazi, uko huko Eldoret, uko wapi, mataifa tofauti, unaenda kuwahudumia kwa ile kazi ambayo umesomea. Si ati utahudumu hapa. Hapa sisi tukutaki sasa. Tunataka uende uhudumie watu wa mbali, yaani watu waone mtu mgeni. Na wakiona mtu mgeni wanakuheshimu kuliko nyumbani. Hata Yesu mwenyewe hakuzaliwa nyumbani. Si ndio? Wewe unaweza kuwa uko na heshima, unajua kazi vizuri, lakini watu wamekuzoea. Lakini ukienda kwa watu wenye wakujua watakuheshimu na masomo yako na unafanya kazi vizuri kabisa. Endelea hapo.
na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Sasa wafalme ambao wanasema wewe umesomea kazi yangu, mimi ni mwanahabari, si ndio? Mimi ni mwanahabari, wewe ni mwanahabari. Sasa wafalme ambao wanasema unaweza kaa hapa kwa hii kiti na huyu ni Uhuru Kenyatta na unamfanyia interview. Hebu pigia Maurice makofi. Bwana asifiwe. Unakaa hapa na Mheshimiwa Kamala na yeye anamuongelesha, yeye akimjibu. Sio ni kukaa na wafalme? Hiyo inaonekana umepewa mamlaka na Mungu ya kufanya hiyo kazi. Sasa kazi kama hii yetu ama kazi ya uandishi wa habari ni kazi ambayo inaweza kupeleka mahali Mbali kwa vituo tofauti. Kama uko na roho mbaya huwezi. Mpaka ukuwe na roho ya upendo, roho mzuri. Sawa? Yes. Kwa familia huwezi kuwa mtoto wa kupakua ati mama yako tu ndio mama. Mama wote ambao ako kwa hii area ni mama, amekuonanga ukipita ukienda shule anakupanguza makamasi. Ni mama tu. Bwana asifiwe. Unajua nyinyi mmesahau ati mlikuanga mtoto na kama wewe na makamasi tunawapanguza hata tukujali wewe ni mtoto ya nani. Najua mtu akiwa mkubwa anasahau penye ametoka. Na watu wenye wanasahau penye wametoka ndio hawasongi. Ukikumbuka penye umetoka unasonga tu. Lakini ukisahau tu unaona tu penye uko hapo tu ndio uko. Huwezi enda mahali. Sasa wewe usione tu sasa wewe umeshinda hata huyu alianza kufanya nini shooting mbele yako. Huwezi kumdharau huyu mzee. Hata upate ujuzi kiasi gani, wewe ni namba 2 kwake. Huwezi kuwa namba 1. Bwana asifiwe. Ndio naambianga watu Western Kakamega hapa. Hata wakuja na ma TV, ma video, makamera zinaangaza Kakamega yote. Pendo TV ni namba
Wow.
1. Sasa ukiwa namba 1 kwa kitu huwa ujidharau. Unakaa kwa nafasi ya hata mtu akuje yeye amemea pembe nini, lakini wewe umepata namba hiyo, ni kitu ya maana sana.
Yako. Amen.
Kwa hivyo kila mtoto mzuri unatamani kuwa namba 1 ama namba mkia. Jaribu sana kwa kitu chochote ambacho unataka kufanya kuanzia leo ukuwe namba 1. Na kama namba 1 inakulemea sana, kuwa kwa 10 bora. Sawa? Yes. Afadhali hata uwe namba 2, 3 mpaka 10. Lakini ukianza kuwa ati namba 11, 12, sasa hiyo itakuwaje?
Ovyo.
Haleluya. Mimi wanatembea tu hivi, maana Kakamega kuna maminista, kuna nini, kuna pesa, kuna nini, lakini mimi tu huyu nimeleta TV ya kwa Kakamega.
Ya kwanza.
Makofi yake ya Pendo TV.
Najua hata wale wakileta, wewe ulete, mwingine alete, mtanipata tu hapo. Mtakuwa namba 1, 2, 3 kwenda. Sasa nataka wewe kila station yenye unaenda, kazi yako ikuwe namba 1. Watu wengine watamani kazi yenye unafanya. Mpaka akuja akae na akuulize, na wewe ulisomea wapi? Lakini kwa sababu akili yako iko kwa hiyo kazi, unafanya kitu yako pole pole. Ukiweka tu hivi, kama ni kwa redio tu mtu akisikia sauti, ama kama ni kwa TV anasema na huyu alisomea wapi? Hiyo ndio mimi nataka. Ile mambo mengi mimi sina haja nayo, maana itanisaidia tu. Si ndio?
Inua macho yako utazame pande zote. Wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali.
Basi wanasema uinue macho yako, si kuinama, uinuke. Na utaona watu tofauti kutoka sehemu mbalimbali. Watakuja kwa sababu ya ushauri wako, kwa sababu wanakuhitaji uende kuwasaidia jambo fulani, kama vile unasaidianga hawa vijana hivyo. So unaona hawa vijana wote ukianza kuuliza, si ati wote ni Waluhya. Si mko kabila tofauti? Ama nyi wote tu ni Waluhya? Kanda batamanyi kila unono. Haleluya. Mko tofauti. Na hiyo ndio wanasema tunataka sisi kama wenye tumepewa nafasi fulani kusaidia watu kabila tofauti. Si ndio? Si ati tutasaidia tu watu wa familia yetu peke yake, hapana. Ama marafiki zetu peke yake, hapana. Tunataka kusaidia kila mtu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimefanya kazi miaka mingi. Lakini mimi sipakuangi ati mtu ni wa kanisa gani. Mtu yeyote mwenye anakuja maombi mimi huwa namuombea. Sawa? Sasa wewe ukiwa na ukabila hautasonga. Kuwa tu free na kila mtu. Mahali penye unaenda kazi, mkubwa wa hapo ndio utafanya na yeye kazi, wafanya kazi wenzako. Unajua hii vijana mnafutwa kazi. Wewe unaenda kwa kazi unaandikwa, badala ya kufanya na boss, unafanya na wafanyakazi wenzako. Hiyo utafutwa tu. Kwa sababu utaika, pengine wamekuleta huyu anaharibu mahali fulani. Pia vile utajiunga naye atakufunza hiyo tabia. Itabidi mfutwe naye muende. Lakini wewe ukiandikwa kwa kampuni, unafanya kazi na mkubwa wa kampuni. Maana yeye ndio anataka kazi kuona vile inaenda, yeye ndiye anaweza kukufuta ama kukuandika. Kwa hivyo usiende mahali kuandikwa kazi na ushikane na wafanyakazi. Shikana na manager.
Na wakubwa wa pale. Hapo utafanya kazi miaka mingi bila wasiwasi. Sawa? Lakini wewe ukishikana na wafanyakazi wenzako, mtaanza kusengenya manager na anawaachisha kazi. Unaenda tena pengine unaanza tena anakuachisha. Sababu tabia yenye inafanya uletwe, pengine huyu aliwekwa na afanye kazi vizuri. Na anaona wacha nilete Morris nione kama anaweza leta mabadiliko kwa hii kampuni. Si ndio? Na Morris anakuja tena anakuwa rafiki ya huyu. Si atafanya tu vile ilikuwa. Hakuna mabadiliko umeleta mahali. Sasa utakuwa umeenda nini? Unasikia? Utakuwa umeenda kazi ama nini? Sasa usikie na ushike na utafute kazi na ufanye hivyo. Na utakuwa vizuri sana. Si ndio? Kuna watu wenye walisoma kazi kama wakaanza kupata mshahara shilingi 10, wengine 500. Sasa wanapata milioni 1 kwa sababu ya kuvumilia. Watu wa kuhangaika hangaika, aka hapa leo kesho aka hapo, huyo mtu asongange. Sawa? Mimi niko na vijana wawili wa kanisa. Mmoja amefanya Radio Mambo miaka 7 na alikuwa analipa shilingi 5,000 peke yake na anafanya kazi, lakini hakutoka. Miaka ngapi? 8 ndiye ametoka sasa. Na sababu maalum. Niko na mwingine amefanya Transworld Radio miaka 12. Ndio sasa tumeanzia station yake, sasa anataka kuanza yake. Sasa wewe ukiwa kuhangaika utakuwa upande wangu, utakuwa tu upande wa watu wengine, si wangu. Maana mimi nataka watu wa kuvumilia. Baada ya kuvumilia unajifunza mengi. Baada ya kuumia ndio unapata akili mzuri. Lakini ukikaa starehe huwezi kuwa na akili mzuri. Ukiumia mahali unajifunza na unafikiria, mimi na mimi naweza fanya nini kwa hii dunia? Unatoka hapa akili yako imepanuka. Lakini ukikataa kuvumilia, na alikuwa mwanzo alikuwa analala tu kwa mkeka Lodwar. Kwa hivyo wewe ukitaka mastara hapa na maringo Morris, hakuna mahali utaenda. Kubali hata kama ni shida mahali, lakini ukuwe unajifunza kitu. Na hiyo kitu itakuja kukusaidia wewe kukumbuka mambo makubwa katika maisha yako. Sawa? Usikuweko mtu wa kuhangaika ama wasiwasi, na usikuweko tofauti na vijana wangu. Utakuwa kama hao. Lazima utakubali penye utaenda kuvumilia kwanza. Sawa? Na katika kuvumilia huko ndio Mungu ataona uvumilivu wako na atakusongesha hatua. Soma hapa alafu ukae chini kabisa, itakuwa imetosha.
Na pindi zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka.
Na unaona wanasema hata unaweza umeandikwa na kampuni, pengine kuna kitu kinafanyika Nairobi saa hii. Sasa kampuni ya ni media yako yenye utakuwa nasema tumeni Morris apande ndege Kisumu haraka aende kushoot. Atuletee hiyo information. Hiyo ndio tunataka, tutaki mambo tu ya mambo madogo madogo hii tuliwachana nayo kita. Unaenda Kisumu haraka unataka. Unajua kutoka hapa mpaka Kisumu ni lisaa moja, si ndio? Kutoka Kisumu na ndege kufika Nairobi ni 45 minutes. Kwa hivyo utakuwa umetumia 1 hour 45 minutes kutoka hapa Kakamega mpaka Nairobi, na unatumia information. Ndio Biblia inasema utapanda hata kwa ndege kama utanyenyekea na utubu damu ya ukoo. Damu ya baba yako wachana naye.
Yes.
Damu ya mama wachana nayo. Vitu ya kukaa na mama Mungu wachana nayo.
Yes.
Mama kazi yake aletewe nguo avae. Aletewe sukari akunywe.
Yes.
Wewe mwenye Mungu atakupea mbavu yako ndio mtatembea naye mkifanya mambo yenu. Mwenye Mungu atakupea. Amen. Ama namna gani? Sababu
Haka hapa. Haka hapa.
Sasa hapo tunaelewana? Sasa mimi nataka nifike hapo. Nataka nifike hapo. Kama umesikia moja mbili kusaidie. Kama hujapata chochote, hata hujapata chochote. Kwa hiyo mafundisho. Umepata? Tusimame Morris kuja.
Pengine kila nakosa.
Twaomba baraka. Twaomba baraka. Oh, twaomba baraka.
Mungu wa rehema, tunakuja mbele yako. Tunasema na asante kwa sababu ya huyu mtoto. Baba, umemuongoza amefika kiwango ambayo amefika. Ukazidi kuitwa Mungu katika maisha yake. Utamuongoza na kumtawala kwa sababu yeye ni Bwana. Hatapenda wazazi wake katika hii boma kwa maana wewe ni Mungu. Baba, shetani kuandama maisha yake tunakataa katika jina la Yesu. Nguvu za shetani zikapate kushindwa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Mungu amani abariki Maurice.